Hey baby, mambo? Ah, niko mzima. Ah, siku nakwambia nimekumiss, nimekupeza tangu last week hatujaonana. Ah, nimekumiss kweli.
Apostle, we hear of this.
Eh, mi niko nyumbani tu. Ah, leo tuwajua ni weekend. Actually napanga vile pia utakuja nyumbani.
Yesu!
Eh, at least ukuje tusalimiane, tujuane. Ah, huko hakuna shida, hakuna neno. Eh, uje. Kwambia nitafurahi sana. Mimi naishi pale pale tu sijahama. Eh, usiwe na issue yoyote hapa, ukija uko nyumbani. Eh, uje utatusalimia, mimi niko hapa nyumbani. Yoyote tu una feel uko free wewe kuja.
Babe, babe. Huyo ni nani unaongea naye? Huyo ni nani unaongea naye hapo kwa simu?
Jamani, mbona una hasira hivi?
Hebu nione huyu ni nani?
Siona ni nani? Kwani kuna shida gani?
Huyu ni msichana Lina. Unaongea na Lina na mimi umenia kwa nyumba yako umenioa. Tuko na watoto wawili.
Kwani
Hey, hauko serious.
Lina ana shida gani? Wewe mwenyewe tulipoongea na wewe miezi 5 iliyopita uliniambia kwamba badala, unajua saizi baby magonjwa imejaa. Ukaniambia kwamba ni risk, badala ya kupata msichana mwingine nje, nikipata msichana nikule. Sasa baby, si unaona mapenzi venye yatupeleka vizuri? Yaani tunatamani tu niwe naye kila siku, life nzuri. Yaani hamna tatizo, hakuna cha kuwa na wasiwasi. Yaani tu katika hii maisha kwa mara ya kwanza nimejisikia nimefika mahali ambapo nilikuwa natamani nifike.
Lakini babe, acha nikwambie kitu. Kuna huku nje babe kuna magonjwa.
Eh, huku nje ni kweli bibi, kuna magonjwa najua, ndio maana huwa sitaki mchezo.
Mimi hata ukiniplay afadhali tu utafutie mwanamke mmoja umlete tukaa naye pale ndani kuliko uzunguke huko nje utafute ugonjwa utuletee. Heri umlete, heri umlete tu.
Ah, baby siwezi kuplay. Eh?
Mimi sina shida, niko sawa, bora mapenzi.
Ah, bora mapenzi kuliko hii ya kudanganyana unaenda Ah, nimekuelewa bibi wangu, ndio maana nakupenda sababu uko understanding.
Ama kwenda nje sijui kufanya nini.
Mm. Kwani umesahau?
Mimi nilikwambia hivyo. Na wewe mwenyewe na hiyo akili yako zitumia akili yako, uko na bibi kwa nyumba alafu unamwambia tu, nimesikia unamwambia vizuri ati sijui nitakuletea nimeenda kwa wazazi surely.
Eh, uliniambia. Sasa wewe mwenyewe ulishaniambia mimi nikipata nimlete.
Basi kwa taarifa yako, mimi sitaki mtu mwingine, ni yeye ama mimi, na mnaenda naye huko nje, sitaki mtu mwingine kwa hiyo nyumba, mnaenda naye.
Wewe si ndio uliniruhusu nimlete?
Sitaki kujua mimi, sitaki kujua utanioaje, alafu tukue wawili.
Sasa mimi nitamwambia nini?
Mimi hiyo nyumba nabaki nayo, mnachukuana, mnaenda zenu kule.
Sasa nyumba yenyewe ni yangu, mimi mwenyewe ndio nilikwambia kwa
Sitaki kujua mimi sitaki kujua.
sasa tutaenda.
Sasa umemuita mwenyewe, utajua vile utampeleka.
Mimi nishamwambia kwamba
Mimi sitaki kwa nyumba yangu hakanyagi, na wewe pia ukitaka kanyaga kubwa kubwa uende.
mimi mwenyewe nilimwambia kwamba bibi yangu hana shida, alisema uje ndio mjuane. Sasa hutaki kujuana?
Wewe na hiyo akili yako utaletaje mtu kwa nyumba na uko na mwanamke mwingine surely?
Si ameniruhusu mwanamke, siku hizi watu kuelewana. Mimi mwenyewe nimeona wazazi wake, hata alikuwa hajaanza kuja hapa. Sababu ulikubali. Kama shida iko wapi?